Tauba imesisitizwa sana katika Qur'ani na kunayo manufaa ambayo binadamu anapata ama jamii inapata kwa kutokana na kutekeleza tauba ya kikweli kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumpe Sheikh Muhammad Ramadhan fursa ili aweze kutuelimisha.
Alhamdulillahi alladhi yaqbalu tauba min ibadihi wa yafu an sayyi'at. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashkuruhu wa natubu ilayhi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi wal khati'at. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ghafaru dhunub wa sitaru dhunub wa qabili tauba mimman yatub fasubhanahu man ilahi karimun tawab yuhibbu man min ibadihi kullu mutatahhir awwab. Wa ashhadu anna nabiyana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wal Mustafa wa khalilihi wa sayyidil mustaghfirin, amma ba'd. Naam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Naam, ndugu zangu katika imani na ndugu zangu wengine, karibuni katika kipindi chetu cha Ukumbi wa Kiislamu tena. Na leo tutakumbushana kuhusu ile ukubwa wa istighfar, ukubwa wa kufanya istighfar, ukubwa wa kufanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukubwa wa kufanya istighfar kwa Mwenyezi Mungu. Fa ya ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, ittaqullaha rabbakum, ogope Allah subhanahu wa ta'ala mola wenu, waatiuhu, na mutii Allah subhanahu wa ta'ala, waraqibuhu wala ta'asuhu, fateni Allah mnendeni, fateni yale maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala, na wala msimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Watubu ilayhi, na mtubie kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfiruhu, na mtake msamaha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi zetu zile ambazo kwamba tumefanya tukiwa tunazijua na zile ambazo kwamba tumefanya tukiwa hatuzijui. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tunafanya istighfar kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye kwamba uliyetukuka, wewe ambaye kwamba hauna mshirika yeyote, wewe ambaye kwamba umeumba mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo, ukaumba zile viumbe ambavyo kwamba zile zinavyojulikana na zile ambazo kwamba hazijulikani. Huwa al-hayyul qayyum, wewe Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni hai al-qayyum, wewe unadumu, wewe na wala haufi, wewe unaishi milele. Wa atubu ilaik, wewe tunatubia kwako Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema, dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi an-nas liyadhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia imekithiri ufisadi katika nchini kavu na baharini kwa yale matendo ambayo kwamba binadamu wameyafanya. Bima kasabati aidi nnas, kwa yale matendo ambayo kwamba binadamu wameyafanya. Ufisadi katika Nchini ama katika ardhini, kwa kuua watu, kwa kuiba, kwa kufanya ufisadi mwingi tu ule ambao kwamba watu wanafanya wakiwa wanajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hatoadhibu. Na katika bahari, kwa kuharibu bahari, kwa kufanyia ufisadi ndani, watu wanafanya zinaa ndani ya bahari, watu wanafanya mambo ambayo kwamba yameharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maulama wanafasiri wanasema watu wanaenda ndani ya bahari wanaiba zile meli ndani ya bahari. Hayo yote ni ufisadi. Ufisadi mwingi tu umekithiri duniani, na ndio unaona tumefikiwa na majanga makubwa. Tumefikiwa na majanga makubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala liyadhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hayo ambayo kwamba wanayofanya watu wanaokithirisha maovu katika ardhini na baharini, Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta adhabu juu yao, anawaletea shida ya njaa, kuwa na njaa, shida ya kuwa mvua hazinyeshe tena vile zinatakikana zinyeshe, mvua zimekataa kabisa, na pale kwenye mvua zinanyesha zinaleta ufisadi, zinaleta mambo ambayo kwamba yanaangamiza binadamu, chakula kinakosekana, wanyama wanakufa kwa sababu mima kasabati aidi nas, kwa sababu yale binadamu wamefanya. Lakini ndugu zangu katika imani, ni kwamba hayo yote kuna tiba yake. Kuna tiba ya kuwa tunaweza kufanya kitu ambacho kwamba kitasababisha ardhi zetu ziwe na rutuba tena na bahari zetu ziwe safi, ili tupate chakula kwa wingi na tusipate matatizo yale tunapitia, kama tutatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka msamaha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Hud, astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana ila ajalin musamma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema akiwaambia watu wa Hud, enyi Hud anaambia watu wake, mtubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtake msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma tubu ilayhi, mtubie kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yumatti'ukum mata'an hasana, Allah atawapatia maisha yenye raha, Allah atawapatia maisha mazuri, Allah atawapatia chakula kwa njia nyepesi, Allah atawapatia mvua kwa njia ambayo kwamba ni nyepesi, mtapata maisha mazuri mpaka siku ambayo kwamba mtafikiwa na ajali zenu, umauti wenu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala tena akasema katika hiyo sura moja ya Hud, Hud akawaambia watu wake, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursili samaa alaykum midraran wa yuzidukum quwwatan ila quwwatikum. Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Hud, akiambia watu wake, enyi watu wangu, enyi watu wangu, tubuni, mfanye istighfar na mtubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mola wenu. Basi mkifanya hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataleta mawingu yenye mvua juu yenu, ataleta mawingu yenye mvua, mtapata mvua yenye baraka. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atawazidishia nguvu zenu. Katika hizo nguvu zenu mko nazo atawazidishia nguvu, kwa sababu mtakula chakula ambacho kwamba kiko na rutuba, chakula ambacho kwamba kiko ni chakula kizuri, kile ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amewaletea. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema tena, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alikuwa pale Makka pamoja na masahaba zake, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpatia ahadi kwamba yeye hawezi kumwadhibu akiwa pamoja na hao masahaba. Bimaana hawezi kuangamiza masahaba kamwe.
Hata waangamiza kabisa. Basi akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, Allah hawezi kuadhibu watu wako ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiwa wewe uko pamoja na wao. Ikiwa wale masahaba wakifanya madhambi, wale wafanye yale makosa ambayo kwamba ya kuangamizwa, basi hawawezi kuangamizwa. Ni ahadi Allah alipatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinyume na mitume wengine. Mitume wengine kama Mtume Lut, watu wao waliangamizwa. Wana Nuh alayhi salam wao waliangamizwa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ya kuwa watu wake walikuwa wanafanya madhambi, bali ya kuwa watu wanafanya madhambi mpaka leo hii, basi Mwenyezi Mungu akampatia ahadi hatowaadhibu akiwa ndani yao. Na hivyo hivyo akamwambia basi. Na sasa hivi ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashaaga, hayuko pamoja na sisi, lakini Allah akatoa tena ahadi nyingine, akasema, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Allahu akbar, Allahu akbar. Angalia Mwenyezi Mungu, wallahi zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala hatawaadhibu hao Waislamu, hatawaadhibu waumini, hatawaadhibu watu wa ummati Muhammad. Hata watu wote duniani mpaka sasa hivi ni wako katika ummati Muhammad. Ikiwa ndani yao mna watu wataendelea kufanya istighfar, ikiwa ndani yao kuna watu watatubu kwa Allah, wallahi Allah hatawaadhibu. Allah atakuwa anawapatia vionjo tu vya adhabu, lakini hawezi kuangamiza kama anaangamiza kaumu zingine, kama vile anaangamiza kina Firaun, kama vile anaangamiza Lut, akina umma wa Urut, ama umma wa Nuh alayhi salam. Hawezi kuangamiza watu hivyo, bali atakuwa anatupatia adhabu kwa kule kukosa kufanya istighfar. Kwa hivyo hiyo ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ndugu zangu katika imani, istighfar, ukubwa wa istighfar. Siku moja katika Imam al-Hasan al-Basri, dakhala rajulun ala al-Imam al-Hasan al-Basri, kuliingia mtu kwa Imam al-Hasan al-Basri, faqala ya Imam, akakuja mtu akamwambia, ewe Imam, inna samaa la tamtar, kwa hakika samaa, mvua hazinyeshi, mvua hazinyeshi. Faqala istaghfirullah. Imam akamwambia taka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, takeni msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma dakhala rajulu akhar faqala inna zawjati la tanjib, kwa hakika mke wangu hapati mimba. Akamwambia Imam al-Hasan al-Basri, fastaghfirullah, tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na utake msamaha kwake. Thumma dakhala rajulu thalithu, akaingia mtu wa tatu, faqala inni ashku al-faqr, kwa hakika mimi ni fakiri, mimi sina chochote, mimi sina chochote. Basi akamwambia faqala istaghfirullah, akamwambia taka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala ahad lijalisin, mmoja kwa wale walikuwa wameketi katika kikao hicho akasema, mimi nimeshangazwa na wewe ya Imam, nimeshangazwa na wewe sana. Mtu ameingia kwako anashtaki, unamwambia aseme astaghfirullah. Mwingine kaingia akashtakia wewe kusema asema astaghfirullah, na mwingine hivyo kumwambia astaghfirullah. Basi Umar akamjibu, Umar akamwambia faqala lahu alam takrahu qawlu Allah subhanahu wa ta'ala, je, hujasomewa maneno ama hujasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursil samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Umar yule Hasan al-Basri akamwambia, je, hujafikiwa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia takeni msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, innahu kana ghafara, kwa sababu yeye ni mwingi wa kusamehe.
Basi baada hapo Allah subhanahu wa ta'ala yursili samaa alaikum midrara, baada ya kutaka msamaha kwake atawekea mawingu yenye mvua, mtanyeshewa na mvua ya baraka. Wayumdidukum bi amwali, Allah atawapatia utajiri, Allah atawapatia utajiri katika hazina zake. Wallah huwa al-ghani dhu quwwati al-matin, Allah atawapatia utajiri. Allahu akbar. Midrara wayumdidukum bi amwali wa banina wayaj'al lakum jannati wayaj'al lakum anhara. Na Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia watoto, atawapatia uzao mwema. Allah, kama wewe una shida ya kupata watoto, basi wewe fanya istighfar. Wallahi fanya istighfar. Kama una ufakiri, una umaskini, umekosa pesa, na katika wakati huno kuna shida ya kazi, shida ya nini, shida ya kila aina ya shida, taka msamaha kwa Allah. Omba Mwenyezi Mungu msamaha, mwambie Mwenyezi Mungu samehe na utubu kwake Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah. Ya Rabbi, tunakuomba tusamehe madhambi zetu. Kila siku wewe nenda msikitini, nenda ukaswali, alafu baada ya kuswali raka mbili taka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala yale mahitaji yako wewe unahitaji kwake, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Allah subhanahu wa ta'ala yanzilu fi samai ula, Allah subhanahu wa ta'ala anateremka katika kila usiku, wallahi anakuja anasema, ni nani anataka chochote mimi nimpatie, na ni nani ambayo kwamba anataka nimsamehe ila mimi nimsamehe. Allahu akbar. Yani usiku wote Allah subhanahu wa ta'ala, majine wewe umeketi usiku, umeamka usiku, alafu kule kuamka kwako wewe unaomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anakujibu direct, unamwambia astaghfirullah wa atubu ilayka ya Rabb, astaghfirullah wa atubu ilayka ya Rabb, astaghfirullah wa atubu ilayka ya Rabb. Wallahi Allah anakuambiaje? Mimi nimekusamehe wewe mja wangu, nimekusamehe mja wangu wewe kwa yale ambayo kwamba umefanya, nimekusamehe. Allahu akbar. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ndugu zangu katika imani tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi zetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe yale tumefanya tukiwa tunayajua, yale ambayo kwamba tumefanya yamemkasirisha, tunamuomba atusamehe. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba tupatie mvua ya baraka. Tunamuomba wale ambao kwamba wako na shida waondoshee shida zao, wale ambao kwamba wana matatizo Allah subhanahu wa ta'ala aondoshee matatizo yao. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika nchi yetu, atupatie riziki za halali, atufanyie wepesi na tuhifadhi sote. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا وظنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. صدق الله العظيم.